Ungana naye mwanahabari wetu Francis Mtalaki tuarifu zaidi tu kuhusiana na msako huu ambao tunafahamu kwamba utakuwa unaendeshwa usiku na mchana. Na je, mpaka kufikia sasa, mbali na makazi ya Ali Punjani kuweza kupekuliwa, kama kuna mitaa mingine, kuna nyumba nyingine sehemu fulani ama watu fulani ambao mpaka sasa hivi wameangaziwa?
Naam, Nimrod, ni kwamba katika mitaa kama vile Kisimani tunaarifiwa kwamba maafisa wa polisi wanazidi kushika doria na kuwasaka walanguzi wa dawa za kulevya ambao wanaaminika kuweza kuishi katika maeneo hayo, na si katika eneo la Nyali pekee ambapo labda ni mitaa ya kifahari ambayo inahusishwa sana na walanguzi wa mihadarati, lakini tunaangazia ambapo ni swala ambalo maafisa wa polisi wanasema kila kona lazima watakanyaga, iwe ni katika kaunti na maeneo ya Kisauni, eneo bunge la Kisauni kumekuwa na msako, na jinsi katika taarifa ambayo tumeweza kuonyesha watazamaji ni kwamba baadhi ya wale ambao wameweza kukamatwa wametoka katika maeneo ya Kisauni, lakini pia katika upande wa pili wa feri kule katika eneo bunge la Likoni pia msako umekuwa ukiendelea, na maafisa wa polisi wanasema hawaendi kukomea hapa. Ndio siku ya kwanza, mapambano yameanza na vita dhidi ya mihadarati, jinsi Waziri Matiang'i alivyosema hapo jana kwamba itakuwa na machungu makubwa, basi huenda matunda yameanza kuonekana. Manake hii leo wanasema kwamba kwa mfanyabiashara Ali Punjani kujitokeza kwa sasa, kinachoendelea nje ya nyumba yake ni kwamba nyumba hiyo imeweza kuzingirwa na maafisa wa polisi, na wamesema kwamba hawataondoka hadi pale atakapojisalimisha, iwe yupo humu nchini au yuko nje ya nchi, basi aweze kujitokeza na kuweza kufafanua mengi. Kando na hayo, pia tunataraji kwamba kesho kutakuwa na wale washukiwa 17 ikiwemo mwakilishi wa wadi wa eneo la Bofu katika eneo bunge la Likoni, Bwana Ahmed Salama kuweza kufikishwa mahakamani, na tutazidi kujua mengi tu kuhusiana na vita dhidi ya mihadarati ambavyo vimeonekana kupamba moto katika kaunti hii ya Mombasa. Na jinsi wanavyosema maafisa wa polisi ni kwamba vita dhidi ya mihadarati ndivyo vinavyochangia matukio ya utovu wa usalama. Endapo vitapigwa vita basi na kuweza kukamilishwa, basi matukio ambayo tumeyaona kwa wiki moja yatazikwa kwenye kaburi la sahau. Kwa sasa Nimrod, nikome hapo.
Francis Mtalaki, kwa kifupi tu, je, wale vijana wa magenge ya uhalifu tuarifu.
Na wale vijana wa magenge ya uhalifu kufikia sasa, kutokana na ile tukio la Jumatatu wiki jana, ni kwamba bado wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyali, na kulingana na maafisa wa polisi wanasema kwamba vijana wanaotembea na panga na pia na silaha zingine ni kutokana na kwamba wameweza kupokea au kuweza kutumia mihadarati, na ndiposa wanapofanya vitendo kama vile basi huwa hawako sawa, na endapo wataweza kukabiliana na vita dhidi ya mihadarati, basi kwa asilimia kubwa watakuwa wameweza kumaliza visa dhidi ya utovu wa usalama. Na kile ambacho tunataraji sasa ni kwamba kutakuwepo na washukiwa zaidi ambao watazidi kukamatwa iwapo endapo vita hivi basi vitaendelea kupigwa. Lakini darubini pia Nimrod ni kwamba imeweza kutoka nje ya kaunti ya Mombasa, maanake katika kaunti ya Lamu pia kumeweza kuwa na yule OCS ambaye aliweza kukamatwa, na pia ukiweza kuangalia maeneo ya Kwale pia kumekuwa na visa vya utovu wa usalama. Maafisa wa polisi wanasema kwamba kwa sasa hakuna mipaka, hakuna kusema kwamba hili ni eneo langu, hili ni eneo la mwenzio, lakini endapo watapata visa vya utovu wa usalama na kuweza kupambana na mihadarati, basi ni lazima na ni sharti waweze kutekeleza wajibu wao.